Mheshimiwa Shadia ametoa kauli hiyo alipokuwa akifungua mkutano wa utoaji wa huduma za msaada wa kisheria kwa wahanga wa majumbani na sehemu za kazi kwa waathiriwa wa vitendo vya ukatili na udhalilishaji, ikiwa ni katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili na udhalilishaji uliofanyika katika ukumbi wa Baraza la Mji Chake Chake. Amesema vitendo vya udhalilishaji katika sehemu za kazi vipo, jambo ambalo linapelekea kukosekana kwa utendaji kazi ulio bora ambao huduma za maendeleo, na kuwataka watoa huduma kufanya kazi kwa kuisaidia jamii ili kutokomeza vitendo hivyo.
Ukatili na udhalilishaji wa kijinsia sehemu za kazi vimekuwa vikitokea sehemu mbalimbali na kupelekea kuathiri utendaji wa uwajibikaji kwa watendaji na kuzorotesha shughuli za kuleta maendeleo ya nchi. Hata hivyo, kumejengeka tabia ya kutoa ripoti matukio haya katika taasisi husika kwa kuhofia kupoteza ajira na kazi, na baadhi wakati hata kuachika katika ndoa au katika kwa mahusiano.
Naye mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya wanawake na watoto Zanzibar, Nasma Haji Chum, amesema lengo la kuadhimisha siku hiyo ni kumaliza matendo ya udhalilishaji, ambapo ujumbe wa mwaka huu ni tulinde nguvu kazi, kumaliza vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa kijinsia katika sehemu za kazi.
Ujumbe unalenga katika sehemu za kazi, nao unasomeka kama hivi: tulinde nguvu kazi, tumalize udhalilishaji wa kijinsia katika sehemu za kazi. Tunafahamu kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo zinawakabili wafanyakazi wa majumbani, wafanyakazi wa mahoteli, lakini vile vile changamoto nyingine zinawakuta hata wasichana wengine ambao hawako kazini. Lakini lengo letu ni kumaliza udhalilishaji.
Kwa upande wake, mratibu wa dawati la wanawake kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, Faki Yusuf, amewataka wahanga wa vitendo vya udhalilishaji kuwa na usiri wakati vyombo vya sheria vinapofuatilia kesi zao ili kutokuwapa mwanya watuhumiwa kukimbia.
Hizi kesi pamoja na kwamba zinatakiwa zijulikane, lakini vile vile zinahitaji usiri, na wakati mwingine sisi tunapotoa zile huduma, watoaji huduma ndio tunakuwa wa kwanza kuropoka.
Nikiripoti Jitihada Abdallah, ZBC.